Simba kuyazungumza mengi ya kimichezo. Mandala, mambo vipi?
Niambie Salome.
Uko vizuri kabisa.
Salome wa hapa.
Kutoka hapo.
Kutoka hapa.
Hatimaye Mandala, Albadiri ilitajwa na hapo jana usiku imefanyika. Tuliona mishale ya mchana mchana, Ally Kamwe alizungumza akasema baada ya nyie kucheza mchezo wa dabi na kushinda mmesahau kabisa kufanya Albadiri, lakini hapo jana rasmi imefanyika. Tuzungumzie hili kwanza.
Kwanza nashukuru Salome, utakuwa shahidi na 15 TV hapo nyuma na mwingine nani? Mtaalamu, umeona? SBK, si ndio? Nyinyi mlikuwa mashahidi kipindi nafanya interview tulivyofungwa na Azam. Kama unakumbuka vizuri, mlinikuta kaburi moja. Mimi ndio mtu wa kwanza kuomba kwamba tusome dua. Kama unakumbuka vizuri.
Nakumbuka.
Tusome dua, wachai wa Simba wajulikane. Nashukuru mwenyekiti wa tawi la Mpira Pesa Shabani kalivalia njuga ili swala na akapambana, japo wengi ujue kuna ukweli mmoja, mimi ni mtu nimsema ukweli na watu wa Simba wengi wananijua. Ndani ya klabu yetu ya Simba hakuna kitu kakifanya hata kakiunga mkono wote, lazima upinzani utapatikana. Hata hii dua au hii albadili iliyotangazwa, kuna watu wameibeza na kuna watu wameipinga. Hata ile dabi unaoiona tuliocheza, kuna watu wameibeza, kuna watu wameipinga ndani ya Simba. Hiyo ndo kasumba yetu sisi wana Simba, kwamba maisha yetu tushazoea, hatuna ule umoja wa kuunga kitu moja kwa moja. Lakini hii dua albadili hii ilikuwa ina maana kubwa sana kuifanya, kwa sababu ukiangalia sisi nani klabu yetu ina mamluki wengi. Ukiangalia klabu yetu ina watu wengi wasioitakia mema ndani ya klabu, nje na ndani ya klabu. Kwa hiyo hii dua ina umuhimu na jambo kubwa kumshtakia Mungu. Mungu kimshtakia na anaona kabisa kuna haja ya kufanya jambo kwenye hili swala. Umeona bwana, si klabu yetu tunapitia matatizo magumu. Umeona? Kwa hiyo kitu kikubwa kimefanyika jana, dua imefanyika usiku, mbuzi wameanguka hapa, kondoo amedondoka hapa, lakini japo watu wengi hawakushiriki au watu wengi hawakusogea hapa, lakini inawezekana hata tusifike kwenye dua, lakini mioyo yetu na akili yetu tukaungana na tukasupport dua. Umeelewa vizuri? Pia na mtu ambaye asotaka kusupport pia anajulikana kama mimi siwezi kusupport dua. Mimi kitu kizuri chochote cha Simba mimi nakisupport. Mimi ndo mtu pekee na support dua na ndo mtu pekee na support ile dabi tulioicheza. Sehemu zote mbili na support. Mimi ndo mtu pekee nina uwezo wa kusimama na kuambia hapo ulipokosa. Nadhani hata msemaji wetu Ahmed Ally anajua hilo swala. Juzi alinipa dongo mbele yangu. Mandala mtaalamu wa kusema viongozi. Lakini kwa nini Salome azuiwe waandishi wa habari kunifuata mimi? Kwani mimi ndio peke yangu nasema viongozi? Kwa nini wengine wanafungiwa? Kwa sababu inaonekana Mandala anachokiongea havuki nje ya mipaka, anaongea kitu chenye ukweli ndani yake. Ujue kusema kuna aina mbili. Inawezekana ukasema viongozi kwa ila, yaani unamsema kiongozi kwa ajili umetumwa ili umchafue kiongozi. Alafu kuna mtu anamsema kiongozi anaosema kwa fact, ukweli unaonekana kabisa anaongea kweli, hajatumwa ila anaongea kwenye ukweli. Na ndio maana ukajiuliza mbona Mandala anasema sana viongozi akamatwe. Mimi sisemi kiongozi kwa ajili ya kutumwa na mtu. Sisemi kiongozi kwa ila, sisemi kiongozi kwa manufaa mtu. Nasema kiongozi kwa manufaa ya klabu ya Simba. Umeelewa vizuri sasa hapo? Kwa hiyo mimi ndio maana nakuta vitu vya msingi vya Simba na viunga mkono 100%. Hii dua mimi nimeunga mkono. Na tena kama watu hawajui, mimi ndo mtu wa kwanza kuiomba hii dua nikiwa kaburi moja. Mimi ndo mtu wa kwanza kuiomba. Kwa maana natamani Simba ifanyike dua. Uzuri watu wenye nguvu kina Shabani Mpira Pesa, tawi kubwa Mpira Pesa, wamelichukua hili swala wamelifanya kwa nguvu na kitu kimeenda. Japo watu wengi hawakusupport, lakini katika watu wasio support, sio kama wote wameikataa dua.
Ndio tuje kwanza hapo Mandala, siku ambayo Shabani anatambulisha kwamba kutakuwa na dua hapa hapa kwenye tawi la Mpira Pesa, mashabiki wengi maarufu, mainfluencer wengi walijitokeza na kuunga mkono hili swala na kusema watashiriki kwa ukubwa, lakini hapo jana mambo yamekuwa tofauti, hawajajitokeza. Hii ina maana gani?
Ndio maana nimesema huwezi kujua changamoto za mtu. Kutokuja sio sababu ya kutokushiriki. Umeelewa? Uzuri wa dua unaweza ukaisoma popote ulipo. Na ndio maana hata Shabani alivyoongelea swala la dua, alisema sio lazima uje hapo, unaweza ukaisoma dua hata ukiwa wapi kwako unamshtakia Mungu, umeelewa? Lakini pia hawa sio kuja, kuna watu ambao wameunga mkono na kuna watu ambao wamefanya nini, wameshindwa kuunga nini mkono. Sisi dua iliyofanyika hapa, mimi mwenyewe siku ya kwanza sikuwepo hapa. Lakini kama hujui mimi nilikuja baadaye.
Ulikuja, nilikuona.
Umeelewa vizuri? Sikuwepo lakini nilikuja baadaye. Kwenye dua jana hujaniona, kileo nimekuja. Umeelewa vizuri? Kwa nini nafanya hivi? Kwa sababu wote sisi lengo letu ni moja, ambaye anaunga mkono. Ndio mimi kauli yangu nasema kwenye jambo zuri, heri la Simba.
Mimi lazima niunge mkono 100%. Hata hiyo dabi hiyo mimi niliunga mkono. Hii dua mimi nimeunga mkono. Kwa nini? Jambo la heri. Unajua Salome, unaweza ukajiuliza kwa nini ile dabi ilikuwepo? Watu wengi wanashindwa kuelewa. Na asilimia kubwa na Simba wengi, kama nilivyosema kwamba Simba ilivyo, kianzisha kitu lazima wapinzani watajitokeza ndani ya Simba kupinga. Kwa hiyo hata ile dabi wapinzani walijitokeza wakahoji kwamba haiwezekani. Yani ulete furaha ndani ya msiba, yani maiti ipo ndani afu nje nyinyi mnacheza muziki.
Wanasema mnapitia magumu afu mnaleta damu.
Ya, wengi waliongelea kwa kitu kwa upande huo. Ukimsikiliza mtu ana hoja na msingi, ana fact. Lakini ukija kwa utaalamu sasa utakuja kutolewa si kwa nini dabi ilikuwepo. Ile dabi kuna vitu vikuu vitatu ambavyo kwa jicho la kawaida huwezi kuliona. Yaani kwa jicho lako la kawaida juu juu huwezi kuona. Kitu cha kwanza kuwapa elimu viongozi wa Simba dabi inatakiwa ichezejwe. First. Kitu cha pili, kutoa ule ugomvi wa Simba na Yanga kwamba sasa hivi inaonekana Simba na Yanga kuna vita.
Kuna uadui.
Kutengeneza kitu cha pili. Kitu cha tatu, kuitaka furaha. Hatuwezi kuwa tunalia kila siku kwa huzuni.
Kwa furaha mnaenda kuitafuta mashabiki
Vitu vitatu vikuu tumeenda kufanyika. Kama ulichunguza vizuri Salome pale, kama uliangalia kwa umakini, tulikuja kugundua ndani ya Simba kuna watu wapo, inawezekana wakawekwa katika kamati ya ufundi wa Simba na timu tukawa tunapata matokeo hususan kwenye mechi za dabi.
kupitia huo mchezo wa mashabiki.
Kwa kupitia ule mchezo tumeona kuna watu wanaiweza kazi
Hii unazungumzia mambo ya nje ya uwanja.
nje ya uwanja. Tumewaona kina Ansi, unamjua Ansi? Hao security walikuwepo steward, wapo pale ndani ya Simba. Walikuwa wanafanya kazi yao 100%, acheki na mtu. Kuna mchungaji wa Simba kasimama, kuna official mke kasimama pale, kuna watu kibao wamekaa pale. Umeelewa bwana? Kuna yule nani Mnandi wamekaa pale, unawaona kabisa wamevaa zengo za steward, wamesimamia kila kitu na jambo limeenda. Tumegundua kwamba tunaweza sisi tukaicheza dabi na mashabiki na wanachama wakashirikiana na kuiandaa dabi na kumfunga Yanga. Tunaweza.
Unazungumzia dabi ya ligi kuu.
Hii dabi ya sini ya timu unayoiona hii, sisi tuna uwezo wa kuiandaa sisi. Tuna viongozi wa Simba waandae dabi, yani dabi ikija watupe nafasi wanachama na mashabiki, watupe nafasi na nyinyi andaeni dabi mnavyoweza nyinyi, na tupewe asilimia kadhaa bwana, asilimia yenu hii hapa, mnatakiwa nyinyi mfanye mnavyoweza dabi tushinde.
Dabi mbili tofauti hizo Mandala.
Kwa hiyo katika wale masteward hapa wanakuwepo uwanjani wawepo kutoka kwenye upande wa wanachama na mashabiki wawepo.
Kwani huo ndio utaratibu?
Nimesema kwani masteward wanapangiwa? Si mnaamua tu club masteward wetu sisi ni hawa na hawa.
Mimi najua kuna utaratibu unawekwa na wasimamizi wa bodi ya ligi wenyewe.
Utaratibu ndio unakuwepo. Ndio nimesemaje? Labda kuna masteward wa zamani wale. Tumegundua ukimwona kama Mvimba, mtu kama Mvimba ambaye ni steward wa kisasa ana uchungu na timu yake. Ukiangalia watoto na mchanga kibao, masteward wa kisasa wana uchungu na timu yao. Wanachama na mashabiki masteward ambao wana uchungu na timu yao. Kama tulivyoona kwenye dabi ya Ifensas.
Ndio wakae pale.
Wakae pale afu tuwaone ifanye kazi yao asilimia kubwa, afu utaona.
Mambo yote unazungumza Mandala ni kama issue za nje ya uwanja, kudili na nje ya uwanja kabla ya mechi.
Kwani Simba na Yanga fikiri wanafungana wapi na Salome wewe? Simba na Yanga afungani kwenye pitch na wewe Salome upo wapi wewe? Simba na Yanga nje ya uwanja. Kwani si Yanga tumewafungaje juzi?
Kwa mafunga nje ya uwanja.
Nje ya uwanja. Tumetumia elimu. Tangazo la Azam linasema fans nini, linasema nini? Derby fans, yani derby ya mashabiki. Scenario yetu sisi tukopo nao kama team tulibeba kwamba derby ya influencers, vitu tofauti. Influencer na fans, umeelewa? Wao wamedili kwamba tunataka kucheza my influencers, wamejibeba wao kila kizinga na matege yao wote. Sisi tumeenda na ile scenario kwamba dabi ya mashabiki, tukapelekea majina ya sisi hapa mafensa. Lakini kwa wachezaji sio mafensa, mashabiki wa Simba. Ambao ukisema mashabiki wa Simba wapo wanaojua mpira wengi.
Ndio hao walisema mamluki.
Mamluki wa vipi si mashabiki wa Simba?
Kwani kumsikia Mwalimu Yanga Baraka wamelalamika sana.
Ndio maana nikasemaje? Mwalimu Yanga sikasoma. Mwambie Mwalimu Yanga, mwambie Baraka Yanga hakupe different kati ya fans and influencer, vitu viwili tofauti. Haona viku au vinafanana hivyo vitu.
Havifanani.
Fans ni nini?
Mashabiki, kuna mashabiki ambao sio wanaweza wakawa hawana hata kadi za wanachama.
Chama, yani shabiki tu.
Ni shabiki tu.
Influencer ni mtu ambaye ana mhamasishaji anaojulikana, si ndio hivyo?
Je, ile mechi kwa inaitwaje? Ile mechi inaitwaje? Niambie Salome. Alafu niambie nani alokosea. Mechi inaitwaje? Dabi ya mashabiki. Sasa kati yetu sisi na Yanga alokosea nani?
Wa Simba na Yanga. Kwa waliokosea wao.
Sio mimi tena, waulize wao. Watu wamesoma. Sema Ganga ajifanya kasoma vidudu si chekechea wapi sana elimu. Kamuulize vi achukue ile title. Title ya game yenyewe imeandikwaje?
Wenyewe walitaka wakuone we ndani, mchungaji ndani.
Sio simi, sio mimi. Wewe sio Salome. Sio mimi, kasome logo ile imeandikwaje?
Dabi ya mashabiki.
Dabi ya mashabiki sio dabi ya mafrensa. Kwa hiyo kama dabi ya mashabiki unaweza ukamwona Mandala usimuone, sawa. Unaweza ukamwona nani usimuone. Ila kwa kuwa wao ndio amechukua ile fans derby, sijui nini fans derby wameenda nayo. Maskini ya Mungu, naone hadi huruma. Ndio maana ya dabi. Dabi watakuwa ucheze na akili za watu. Kwani Yanga saicheza na akili zetu dabi iliyopita hapa? Marefa wamekubaliana marefa watoke nje. Yanga hajacheza na akili zetu, wametuletea marefa hapa hapa Tanzania. Si Yanga wale. Ndio maana ya dabi ipo hivyo kwamba unatakiwa ucheze na akili ya mwenzako.
Kwa direct hapo moja kwa moja tunasema kwamba nyie mashabiki mmeshaona njia ya kumfunga Yanga sasa.
Njia si tushaiona. Hii dua imepigwa leo, kisasi bini yake kimepigwa, itima imepigwa. Ishapigwa itima tayari. Tushacheza na Yanga, kwani mpaka sasa hivi kila kitu tushamaliza. Tushacheza na mashabiki wa Yanga, tushaona pateni zao ziko wapi. Dua ishasomwa tayari. Kwa hiyo ombi letu kwa viongozi wa Simba, dabi ikifika tu matawi, mashabiki, wanachama washirikishwe, hata 30% washirikishwe. Playini party yenu. Katika wale masteward wa Simba wachukua tarobo kutoka upande wa wanachama na mashabiki, waende wakasimamie dabi. Utakuja kuniambia Salome.
Mambo yatakuwa fresh.
Utakuja kuniambia Salome, utakuja kuniambia Yanga sijajua anatuini wapi. Sisi tushajua Yanga anapotuini, sisi tushagundua. Sikisoma kimefanyika. Si tumecheza dabi tumwapiga pale. Umeelewa? Kwa hiyo tushajua pattern zote. Kwa hiyo sio hatugetu bana, sikilizeni. Shabani mpira pesa, dabi inakuja hii. Tafuta masteward wawili, mlete Mvimba, si mlete nani, mpe Kikoti. Chukua wale nani, lete pale, afu kaeni pale.
Ally Kamwe alipiga maji na akasema wananchi tulieni, jasusi yuko salama.
Apige mamluki.
Alipiga
Hayupo, amesha jasusi, jasusi wa nini? Ally Kamwe ana jasusi. Yupi? Ally Kamwe hana jasusi, Ally Kamwe ni Mr. Reporter. Salome mimi kiasi nakwambiaga.
Ally Kamwe ni Mr.
Mr. Reporter sio jasusi. Mkomwa yule pale anatoaga habari za Simba kabla official page haijatoa. Kwa hiyo nani ana jasusi Simba? Mkomwa. Mkomwa anatoa habari za Yanga kabla official page ya Yanga haijatoa. Yeye naye yeye ana jasusi.
Kwa hiyo ina maana gani?
Ally Kamwe ni Mr. Reporter kama unavyomuona Mkomwa. Yaani yeye ni Mr. Reporter.
Kwa taarifa anazipatia wapi?
Ndio maana nimekuuliza kwani Mkomwa taarifa anazitoa wapi? Mkomwa anaweza akaposti hapa sasa hivi kuna tukio fulani fulani la Simba na kweli katokea. Yeye anazitoa wapi? Si mwanahabari.
Mwanahabari.
Sasa Ally Kamwe sio mwanahabari yule.
Ni mwanahabari.
Sasa unashangaa nini? Yeye mwanahabari. Kwa mara hiyo Salome wewe si mwanahabari. Uje tutolee taarifa ujiite jasusi wakati una vyanzo vya habari. Ally Kamwe ni mwanahabari, Mr. Reporter.
Anafanya kazi yake ya uandishi wa habari.
Yule anafanya kazi yake ya uandishi wa habari. Ndio kazi anayofanya Ally Kamwe, ambayo hiyo kazi hata Ahmed Ally anaiweza.
Sema hajataka.
Ahmed Ally anaiweza hiyo kazi, si kuifanya. Alafu kama hujui sisi mashabiki wa Simba tunakaba hii. Yanga hawana. Sisi tukiamua tuambie habari zao angekimbia hapo. Wewe unajua ndani ya Yanga kinaendelea nini sasa hizi? Wewe unajua kinachoendelea?
Kinaendelea nini?
Wewe unajua kinachoendelea?
Sijui kinachoendelea sasa.
Kwenye grupu la influencer la Yanga watu wametolewa, wengi wametolewa. Milioni 20 hiyo.
Kwenye grupu la Yanga? Hebu nipe hizo za ndani sasa.
Kwenye grupu la Yanga watu wengi wametolewa milioni 20.
Milioni 20 za dabi.
Dabi hizo. Kuna ile unanitoa roho, ndio hiyo kisabalao.
Imekuwaje kwa?
Kimewaka. Watu wamekula milioni 6 6 wamepita huku. Walobakia chezea elfu hamsini hamsini. Kazi moja. Sisi mbona tuongee habari zao? Sisi mbona tuweke kiwezi habari zetu ziweke wazi?
Kuna mtu kajipigia pesa.
Sasa hivi wasemeshani. Sasa hivi Baraka akipita msalimii Kizinga. Sasa hivi Yanga ilivyo. Mwalimu Yanga akivuka msalimii Godi Yanga. Si nani akivuka msalimii, kila mtu amenuniana hivi.
Sasa lengo la ile dabi ilikuwa ni kuwaunganisha pamoja. Mbona sasa lengo limeenda kubadilika? Inaenda kuwagombanisha timu kwa timu tena.
Sisi umoja wetu upo sawa.
Wenyewe kwa wenyewe.
Sisi umoja wetu upo vile vile. Umoja ule influencers sema Tanzania uko sawa.
Nyie mpunga umeenda vizuri.
Mambo yapo sawa. Wao Huko sasa ndani huko. Kwa sababu mzigo ulivyotoka hasa si 20 yetu tumechukua. Wana 20 yao tumechukua. Sisi tumesema jaza kaudhao. Tuliopata tumesema family line. Wao sasa huko ndio kimewaka sasa. Hawasalimiani. Hasa hivi Kevo hamsalimii Kizinga, sijui nani hamsalimii nani, kishawaka balaa. Na hii inatoa onyo. Hili ni onyo. Hili ni nini?
Nyewe.
Onyo. Habari zao wasije wakatuletea kwenye group letu la Influencer Tanzania. This is warning, onyo. Tunajua habari zao kwa sababu tunajua itikadi ya Yanga ilivyo. Kwamba Yanga ukiwa msema kweli wewe sio mtu wa Yanga. Hautakiwi, atakuwa usifie ubaya. Sisi kwenye lile grupu ikitokea kiongozi, ikitokea si mwenyekiti, ukitokea si nani, umepiga hela tunakusema, tunaita press.
Mnachichia press.
Tunaambia wasituletee habari zao huko, uje kwenye grupu letu huku upige hela afu tukuchekee. Huku baba umekuja umepiga hela tumekugundua. Mimi mnanijua Mandala, kama nina uwezo wa kumsema mwenyekiti wangu wa Simba, who are you? We ni nani?
Who are you?
We nani yani?
Mapema tu.
Kama nina uwezo wa kukaa na kumsema Magoli, we nani? Nisikuseme eti mwenyekiti wa group, nisikuseme. Mkileta habari zenu za huko, mkileta kwenye group letu, hili ni onyo, nalirudia hili onyo. Huku mmekutana na watu wa Simba, wazee wa ukweli na uwazi. Tukigundua uwe kiongozi, uwe mwanachama, uwe sijui nani, umepiga hela ya grupu, sisi place. Na tunakuumbua na utazitoa, utazitapika. Na utazitapika. Sikiliza Salome, utazitapika. Hela utazifanya nini? Utazitapika. Hii si, yani sisi Simba ni watu wa ukweli na uwazi. Hatuwatishi, tunaambia ukweli. Mambo yenu ya Yanga huko huko kwenu huko. Mpige hela wenyewe, mpigane hela huko huko huko. Huko kwenye ile group mkija, be respect. Be respect, heshimu protocol la group.
Mandala, tumalize na hili. Nimeona mmeshadadia sana sakata la uwanja wa Young Africans. Watu wanasema siku 100 za ahadi ya Engineer Said zimepita, lakini hawaoni chochote pale Jangwani.
Walitusema si Eliza, si Eliza alijaja, si Eliza. Mara mwenye wao naye akafika mbali, kasema poor governance. Kaenda mbali yani zaidi yani kutudharau sisi poor governance. Sasa kama unatumia elimu unaweza ukajiuliza kidogo. Wewe kati ya timu yenye uwanja wa mazoezi na timu isiyokuwa na uwanja na mazoezi wala haina mpango hata kutengeneza uwanja, ipi timu yenye poor governance? Kitaalamu labda tutumie. Yaani wewe una familia, baba yako kajenga nyumba mnaishi, na familia mnaishi nyumba ya kupanga. Ipi familia ambayo inaonekana ya kusuasua?
Tunaopanga. Familia iliyopanga.
Familia imepanga nyumba, watoto watatu mmepanga nyumba. Alafu na familia na watoto watatu wanaishi kwenye nyumba yao wamejenga. Hivi familia inaishi kwa kusuasua?
Si nimesema ambao wamepanga.
Wamepanga eh? Sasa sisi tuna uwanja wetu upo Bunju wa mazoezi. Wao wameambiwa ndani ya siku 100 wanatengenezewa uwanja pale Jangwani. Mimi nimeweka kamera zangu Jangwani, sikuona hata mtu apeleke kijiwe hivi kichangarawe apeleke.
Umepeleka lini?
Wala sikuona hata kwenda kuchimba msingi sijaona mpaka leo hii. Hakuna cha uwanja, hakuna cha nini. Sisi tuna uwanja Bunju, alafu leo kiongozi wao eti anakuja anatuambia eti Simba tuna poor governance sisi. Na ndio maana nilifika mbali Salome nikasema Engineer Hersi anatakiwa aje Msimbazi kuomba msamaha. Hauwezi kudharau klabu ambayo ina mwanga mbele. Sisi waanzilishi wa kila kitu. Hata idadi ya mashabiki mawazo tumetoa sisi mashabiki wa Simba. Tuna mtazamo wa kuona mbali. Umeelewa vizuri? Wao kila siku kutuiga sisi. Leo hii unakuja kutuambia sisi tuna poor governance. Poor governance wakati uwanja mazoezi hamna. Umewadanganya mashabiki mpaka leo uwanja hakuna. Na hamna shabiki anaohoji uzuri wao. Sisi ingekuwa Simba sasa tunahoji. Sisi ile Eliza tumeliuliza. Umeona Eliza? Tunaliuliza kila siku kama hujui. Na tumeambiwa linakuja. Lakini wao hamna hata mtu anaohoji pale. Kimya.
Labda mipango chini kwa chini.
Mipango hakuna mipango yoyote.
Mambo kimya kimya.
Hamna, kimya kimya, washapigwa za uso. Shughuli imeisha baba. Hapo jembe juu, wenyewe wanasema jembe juu. Washachezea KO, shughuli imeisha, mitano tena.
Ally Kamwe alisema aliwatetea sana kwenye Irizar, alikuwa anawaulizia, anawasaidia na nyie mnawasaidia.
Sisi hatuwasaidii. Sisi hatuwasaidii, sisi tunawakosoa. Wao wanatusaidia, sisi tunawakosoa. Kwamba hautaki kutukana mamba kabla hujavuka mto. Wao wametukana mamba kabla hajavuka mto. Umeona bwana, si imetuuma kutuambia tuna poor governance. Poor governance about what? Sisi Simba Sponga.
Yaani Simba Siponga na poor governance.
Poor governance.
Uongo, uongo, uongo. Nimeumia sana. Moyo umeniuma na tena sio kidogo. Kwa hiyo viongozi wa Simba tunawasihi.
Tumalize.
Sisi tunaupenda uongozi wetu. Sisi tunapenda timu yetu. Kama waliangalia kuna umoja uliofanyika juzi hapa kwenda kwenye dabi ya mashabiki. Ule umoja ndio utakuja kugundua kwamba Simba tunapendana wana Simba. Umeelewa? Kwa hiyo uongozi wajue thamani ya mashabiki. Watu wamefikia mpaka kusoma albadili, sio kitu cha rahisi. Umeelewa vizuri? Hii albadili maana yake watu wanaipenda timu yao, watu wameingia gharama, watu wameacha shughuli zao kuja kusoma albadili. Kwa hiyo wanapokuwa katika uongozi wafanye kazi kwa uweledi, kwa kuwatazama mashabiki na wanachama.
Wameshamshusha kocha tena.
Kitu mimi sikipendi, narudia Salome. Mimi sifichagi. Hawezi kusema tumefungwa na Yanga mara 6 useme kitu cha kawaida. Eti sisi tuliwahi kuwafunga Yanga mara 8, uongo. Hauwezi ukakosa ubingwa misimu minne timu kama Simba ukasema kitu cha kawaida. Uongo.
Na wao waliwahi kukosa misimu minne.
Uongo. Sisi tusijifananisha na Yanga. Eti kisa Yanga tukafanya misimu minne na sisi tukasema misimu minne. Zambi. Yaani Yanga tulikuwa sisi tuwe juu yao kwa kila kitu. Yaani pale mwenyewe mimi kwa hapa sijasikia vizuri. Ninapomuona mwenyekiti eti anasema kufungwa mara 6 si no, kufungwa na Yanga mara 6 sio kitu cha kawaida. Tufanye tunavyofanya, tuloge, tuswali, tusome albadili. Yanga tumfunge hata mara 100. Yaani tufanye tunavyoweza. Wewe kama mchawi roga, kama mganga fanya chochote kwa swali, soma albadili, soma hitima. Yanga afe.
Kwa hiyo kumfunga mara 10 iwe kawaida.
Yani dhambi kufungwa na Yanga dhambi.
Nyie kufungwa sio kawaida.
Yaani ukifungwa na Yanga ukienda kwa Mungu unaenda kuulizwa kwa nini umefungwa na Yanga? Dhambi, unaenda motoni. Wewe unafungwaje na Yanga kirahisi rahisi?
Lakini mmeshaleta mashine ya kocha.
Mtu fundi yule ana rekodi kubwa.
Amekushawishi.
Wewe asikwambie mtu kitu.
Alikuja matatu ukazungumza.
Wewe matatu sio kocha. Huyo ukimfuatilia rekodi zake, labda tu wachezaji wamwangushe. Labda wachezaji wamwangushe. Lakini nikiangalia kikosi cha Simba, nikiangalia quality ya wachezaji wa Simba mmoja mmoja, nikiangalia na performance ya yule kocha alipotoka, direction yake ilivyo, huyu kocha timu imeenda kukomboka.
Timu
Simba inaenda kukomboka na tunafuzu makundi. Salome hutuamini.
kwa huyu kocha mpya.
Simba inaenda kufuzu makundi, Salome hutuamini. Sisi tupo. Wachezaji wakiamua kumpa ushirikiano kocha, wachezaji wakiamua kuperform katika performance zao. Kibu Denis amue acheze performance yake 100%. Mukwala acheze performance yake, Mpanzu ajitoe kwa huyu kocha. Simba inaenda kufanya ukombozi mkubwa, inaenda kufanya revolution of change.
Kocha amekushawishi na CV yake.
Simba inaenda kufanya revolution of change. Tumesoma revolution of change form 2 ile au form 3 ile, sijui form ngapi.
Mapinduzi hayo. Kumbuki mambo ya shule
Haukumbuki, wanatakiwa ukumbuke revolution of change.
Sio mwalimu.
Wanatakiwa ukumbuke vitu kama hivyo. Ndio Simba tunaenda kufanya revolution of change. Do you understand?
Mapinduzi.
Umeona? Tunaenda kufanya, kuna kitu kinaitwa nini zile? Tunaita depopulation and depopulation. Kitaalamu sasa hapo. Hapo tunatumia ufundi, muda wa kutumia ufundi sasa.
Steve Barker.
Kocha kwa sababu yule ukiangalia mipango yake ile Stellenbosch ile sio anafundisha. Msimu uliopita kaja kutusumbua sisi kwenda kucheza finali. Sisi tulimtoa tu kwa ukubwa wetu yule. Alikuwa anatutoa sisi. Hapa kwa anatupiga kwa anatupiga kwake. Kocha ana mbinu, ana tekniki, ana uwezo kusoma mchezo kwa dakika gani, muda gani tumie nani. Mchezaji huyu acheze muda gani kwa wakati gani. Formula hii inatumika kwa muda gani, ndio yule kocha yupo hivyo. Kocha ana CV kubwa, halafu na mchezaji Morris Ibrahim ambaye ndio mchezaji anapiga pasi nyingi duniani kuliko mchezaji yoyote. Morris Ibrahim kapiga pasi nyingi kuliko mchezaji yoyote mpaka dakika hii. Unaambiwa Morris Ibrahim alivyofika Morocco tu kule, Morocco nzima wakaitana wakamkalia kikao, timu zote zimemkalia kikao Morris Ibrahim. Wakasema wanamzushia tukio, wanataka wamwambie kwamba yule sio Mtanzania, tumeni muhamiaji anasicheze.